The living God. And now, after welcoming you, I want us to look into the Word of God about something I have given a headline, I am a new creation. The old has gone. I want us to talk about I am a new creation. The old has gone. Amen.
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 I know we have our Bibles. I want us to turn to the book of 2 Corinthians 5. 2 Corinthians 5, verse number 17. The Bible says, "Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are new creation."
Creation.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kusema ya kwamba sisi wote tuko ndani ya Kristo, si ndio? Na kwa sababu hiyo sisi wote ni viumbe mpya. Kwa hivyo nikiangalia kutoka hapa naona viumbe mpya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuanzia hapa mpaka hapa mwisho, sisi wote ni viumbe mpya. Hiyo ni kulingana na neno la Mungu. Na Biblia inaendelea kwa kusema ya kwamba ya kale yamepita. Haleluya. Ningekuwa na ubao ningeandika, lakini kwa sababu sina ubao, nilikuwa nimechora kwa karatasi hivi. Hivi ndivyo Biblia inatufundisha. Kuna chapter mbili, kurasa mbili. Kuna kurasa ya kwanza ya upande huu, huyu ni the old Stephen. Ninaitwa Stephen, si ndio?
Yes.
This is the old Stephen and this is the new Stephen.
Yes.
Na tunajifundisha ya kwamba sisi ni viumbe mpya, si ndio?
Amen. Amen.
Kwa hivyo kwa notebook yako unaweza ukachora uandike the old you and the new you, si ndio?
Yes.
Tukuwe na pande mbili. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa Biblia inatufundisha ya kwamba sisi ni viumbe mpya. Mimi na wewe ni viumbe mpya. Now, kabla Yesu Kristo anipokee, mimi nilikuwa mwenye dhambi, si ndio? Kwa hivyo now the old Stephen was number one, a sinner, si ndio? But now that I am in Christ Jesus, Biblia inatufundisha ya kwamba now I am righteous, isn't it? So now the new Stephen is righteous. Hallelujah.
Amen.
Number two, before Christ received me, my body was sick. So I was sick. But now, a new Stephen in Christ Jesus. By the stripes of Jesus, we are healed. And the list continues. The old Stephen was poor. But now, after being received by Jesus Christ, now the new Stephen is rich. Isn't it? I wish ningekuwa na ubao. Na list inaendelea. You can continue and continue and continue. There is something I want to demonstrate. Because the Bible says, now I am a new creation. Baada ya kuandika list yangu ya Stephen wa kitambo na Stephen wa saizi, Stephen mpya, Ya kujifundisha ya kwamba sasa mimi ni mpya. Kwa hivyo niliamua, Biblia inaendelea kwa kusema ya kwamba the old things have gone. Now look here. This one part, the old one has gone. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
The old things. Stephen wa kitambo. Stephen ambaye alikuwa mwenye dhambi. Stephen ambaye alikuwa mgonjwa. Stephen ambaye alikuwa maskini. Stephen ambaye alikuwa mtu wa moshene na mambo hayo mengine yote. Stephen ambaye alikuwa mtu wa ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema sasa ya kale yamekwisha. So nikaamua kukata huo ukurasa.
Amen.
Yesu Kristo alifuta hayo yote. Wakati alienda msalabani, alifuta hayo yote zaidi ya miaka 2000 iliyopita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikabaki Stephen mpya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni kwa nini nimedemonstrate hivyo? Nimedemonstrate hivyo kwa sababu hapo juu mstari wa 16, 2 Corinthians 5:16, the Bible says, so from now on we regard no one from a worldly point of view. Now listen. Kuanzia sasa hivi, kwa wale wote ambao tuko ndani ya Yesu Kristo, kwa wale wote ambao sisi ni viumbe mpya, sasa hatuonani tena kwa mtazamo wa kiulimwengu. Hiyo inamaanisha nini? You know, it is possible you come to a fellowship like this one, unafundishwa kama mafundisho ambayo tumekuwa nayo leo asubuhi na hata haya ya saizi, na kwa njia moja au nyingine, kwa sababu labda haujakomaa katika neno la Mungu au haujafanywa upya kabisa katika mawazo yako kutokana na neno la Mungu, unaanza tena kujifikiria kwa njia ya kiulimwengu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa hapo juu mstari wa 16, Biblia inatufundisha ya kwamba sasa mimi na wewe hatufai tena kujitazama wala kujifikiria wala kuruhusu hata kinywa chetu kuzungumza kama mtu wa kitambo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
You know, kuna fellowship fulani nilienda, kulikuwa na mshirika mmoja kwa church, na baada ya kuongea na yeye alitumia hii statement, na hii ugonjwa wangu, nikamwambia shut up. Shut up. And I was like, don't use that statement. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Ugonjwa wako namna gani na wewe ni kiumbe mpya? Na tumesikia kutoka kwa neno la Mungu, tunajua na tunaamini ya kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo mimi na wewe tuliponywa. Sasa inakuwa ugonjwa wako namna gani? Haleluya. Je, kuna uwezekano kuna baadhi yetu tumepokelewa na Yesu Kristo na ingali bado tuko na yale mawazo ya jangwani? Haleluya.
Amen.
We don't regard from now on no one from a worldly point of view. Though we once regarded Christ in this way, we do so no longer. Hallelujah.
Amen.
We do so no longer. Ninataka kuambia hivi. Sasa katika kiwango hiki, katika kuna mawazo hatufai kuruhusu ndani yetu. Kama ni kuwaza, tuwaze jinsi vile neno la Mungu linasema. Haleluya.
Amen.
Kuna aina ya mazungumzo mimi na wewe, pinda sisi ni viumbe mpya, hatufai kuzungumza. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa mfano, nitoe mfano mwingine. Hii wiki nimeenda na ndugu mahali fulani, tukaenda kuencourage another brother. Wakati tuliingia huko, alikuwa amenyamaza sana, alikuwa amenyamaza. Tukaomba, tukaworship, tukasoma neno la Mungu, bado ni mtulivu. Tukaletewa chai. Then now mwenye tulienda kutembelea akaleta story kuhusu Kenya vile inaendelea. Kaanza kutaja watu fulani fulani, vijana wetu. Then that brother mwenye nilienda na yeye, sauti sasa ikatokea, sauti ikainuka. Wakati asikia sasa viongozi fulani fulani wameanza kutajwa, mambo ya mtandao na vile kunaendelea, nikamwambia shut up! Shut up! The same way we need to tell our minds.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. You know, we have to come to this point whereby our mind is supposed to know that I am a new creation.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Our ways should be the ways of the word of God, because we are a new creation. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
In verse number 18, the Bible says, all of this is from God, who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. Hallelujah. In verse number 18, the Bible is saying, all of this is from God. That is the first part of that statement. Now, the new creation we are talking about, it is a gift from God. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
When I talk about a gift, zawadi, you know, it reminds of something. It reminds me of something. There is a day we went to Eldoret, and when I was coming back, I called my wife. Nikamsalimia, nikamuuliza mnaendelea aje. Nikamuuliza, my dear wife, I am on my way coming. Unataka nikuletee nini? My wife akaniambia kile kitu anataka nimletee. Then nikaingia kwa supermarket, nikanunua the gift, ikafungwa vizuri. Isn't it? Then nikaingia kwa matatu, mimi huyo moja kwa moja nyumbani. So wakati nilifika, you know, I was eager. I want to see my wife, nimsalimie na nimpatie the gift, isn't it? Now nikapiga hodi, my wife akanifungulia mlango. Baada ya kunifungulia mlango, no, nilikuwa natarajia tabasamu because nilikuwa nimemwambia ya kwamba I am coming with a gift. You know, nikapata hakuna tabasamu. I was asking myself, now what's happening? Nikashindwa kutoa hata zawadi kwa bag. Kutaka kujua hapana, ni nini kinaendelea. Na baada ya kuongea story ikakuwa mrefu, hata gift hakutaka sasa tena kutoka kwangu. Hakutaka zawadi yangu tena kabisa. What am I trying to say? When we talk about the gift, isn't it? And especially the gifts which Jesus Christ has given us, we, the Bible calls us partakers. Isn't it?
Yes.
Now, to partake, it is a choice.
Yes. A choice, yes.
Unaweza pelekea mtu zawadi, ndio vile nilipelekea my wife, lakini unajua kupokea ni uamuzi wake, si ndio?
Amen. Yes.
Nayo pia Biblia imetufundisha ya kwamba mimi na wewe ni kiumbe mpya. Hiyo ni zawadi kutoka kwa Yesu Kristo. Sasa ni jukumu langu na wewe kupokea zawadi, na baada ya kupokea zawadi kuifungua, ujue ni zawadi gani, ili uweze kutumia, iweze kukua ya manufaa.
Kwako.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nikiangalia huo mstari ninaona neema ya Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Vile tumesoma Biblia tumeweza kuelewa ya kwamba neema ni kupokea kizuri kutoka kwa Yesu Kristo, mimi na wewe nisicho tarajia. Si ndio? Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo being a new creation, kando na kusema ya kwamba ni zawadi, pia ukisoma huu mstari utaweza kuelewa ya kwamba ni kwa neema kubwa ya Yesu Kristo mimi na wewe kufanywa kiumbe mpya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu sasa tumesikia, tumesoma, tumejifundisha, tumejua, ni nafasi yangu na wewe kukumbatia zawadi ya upya ndani ya Yesu Kristo ili tuweze kuishi katika upya wa Yesu Kristo,
Amen. Amen.
tuweze kuzungumza katika upya wa Yesu Kristo, tuweze kutembea katika upya wa Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya kale yamepita. Haleluya.
Amen.
Ni wangapi pamoja na mimi wanaamini ya kwamba sisi wote ni viumbe mpya?
Yes. Amen.
Tusimame sisi wote, tusimame. Let us stand.
Amen.
Let us stand. Let us stand.
Amen. Thank you, Lord.
I want us to take 1 minute and thank God.
Yes. Thank you, Jesus.
Because from His word, we have heard that we are a new creation.
Let us
The old has gone. So I want you to open your mouth. Tell Jesus, thank you. Thank you because I am a new creation.
Jesus.
All the things have gone in Jesus' mighty name. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, I thank you so much. I worship you. I glorify your holy name because of your word. King of kings and Lord of lords, we have heard from your word that we are a new creation. I am a new creation. All the things have gone in Jesus' mighty name. That's why, Lord, I'm here today to say thank you. Thank you because of your word. Thank you because of your spirit. Thank you, Lord, because of the knowledge from your word to know that King of glory, now I am the new creation.
Yes, I am.
King of kings and Lord of lords.
Yes, Lord.
There is no God like you. There is no king like you. Thank you because of this fellowship. Thank you because of your people. Thank you because of our nation, Kenya. Thank you for each and every person, oh God. Thank you for our leaders, oh God. We worship you, King of Glory. We glorify your holy name because you are a good God. In Jesus' mighty name, we pray and also believe. And the church said, let us give Jesus a hand clap.
Amen.
A good hand clap unto Jesus.
Amen. Amen.
Amen, amen. Si ni neno mzuri?
Amen.
Si ni neno mzuri?
Sana.
Unajua ametufundisha kitu kubwa sana.
Amen.
Do you know, this ni mfano tunasema, lakini usi Kristo. This is water. If you don't know the benefit of this water, you can live in bondage.
You want?
If you don't know the benefit of Christ, unaweza kukaanga na shida. Everything is in you. Na sasa lazima ujue nini uko nayo. Benefit of Christ ni vitu zote ziko hapo.
Tuache kuhangaika bana. Unatafuta hii, relax, iko hapa.
Amen.
Na kama haujui kutumia hii maji vizuri, uende ukakaa kwenye shida. Kwa nini? Kama umtumii Yesu Kristo vizuri, unaweza kosa kuona manufaa. Kwa nini? Kwa kutoamini na kutembea na imani. Amen. Let us clap for our pastor.
Amen.
Ah.